Mafunzo yanaendelezwa kikamilifu.
Role model, isn't it? Yes.
Katika shughuli ya ukaguzi wa ufunguzi wa shule kaunti ya Kajiado, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha alitaja kuwa serikali imetoa shilingi bilioni 19 kwa shule za msingi na za upili kufadhili miradi mbalimbali.
And since you have not heard noise, it means the money has reached the accounts. 4 point something billion in primary and 14.6 in secondary schools. I would want to just say that teachers do a good job, but I must emphasize that they should use the money for what it is meant for, and they must be innovative.
Kadhalika, Magoha alisisitiza kauli kuwa masomo chini ya miti ni bora kwa afya ya wanafunzi, huku mwenzake wa Wizara ya Mazingira Keriako Tobiko akisema kuwa wizara yake itahakikisha miti imepandwa shuleni kufanikisha wazo hilo.
The best classroom here today is that classroom under that tree. And the reason is very simple. Trees add oxygen to the air and take away carbon dioxide.
It's nothing unique about it. It's happening across the country and across the world, in the US, in the UK. It is the in thing now to do, and more so under the prevailing circumstances. So we have agreed to, as a ministry, to work with the ministry to ensure that this school becomes a green school. Work with them. Now water is going to be provided. I think that directive has already been issued to establish a forest, a nursery, and ensure that they have green spaces.
Hata hivyo, Magoha aliwahimiza walimu kuendelea kuwa wabunifu na kufanikisha masomo shuleni, hasa msimu huu wa janga la korona. Andrine Kilemi, TV47.
Kwa kazi hiyo safi yake Andrine.